Tafanya revision kidogo, alafu tutaendelea mbele. Karama ya imani. Karama ya imani, kwanza tulijifunza imani ni nini. Tukasema imani ni kile kitendo cha kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo, lakini katika yale mambo ambayo hayaonekani kwa macho. Hiyo ni imani. Bwana apewe sifa. Nikaeleza kwa habari ya imani hii ya karama na imani hii ya kawaida. Kuna imani ya kawaida na imani ya karama, ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Kuna imani ya kawaida ya mtu kumpa Yesu maisha na kumwamini Yesu hivyo, akaenda hivyo na akaamini hivyo na akatembea hivyo. Hiyo ni imani ya kawaida. Lakini imani ya karama, nikafundisha nikasema ni neema, mtu anapata neema ya kwenda zaidi ya ile anachokiamini, na neema hii anayeachilia ni Roho Mtakatifu. Baada ya kujaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaachilia neema ya wewe kwenda kuamini zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unaamini za mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nitoe mtoto mmoja hapa. Nitie blessing. Imani hii ni tofauti na imani zingine. Imani hii inazalishwa na Roho Mtakatifu, na ndio maana tukasema karama za Roho ni moja ya karama za Roho, na karama za nguvu haziwezi kufanya chochote pasipo connection ya karama ya imani. Ina maana karama ya uponyaji, karama ya muujiza inategemea karama ya imani. Sasa tunamuita Blessed, alafu mama yake atampandisha juu hapa, alafu atamwambia ruka, alafu utaangalia atakaporuka. Bwana apewe sifa. Hebu mama mchukue, mweke sehemu hatari tu, mweke sehemu hatari, alafu mwambie ruka mwanangu, alafu angalie. Nenda kwa mama Blessed, mama anapita. Bwana apewe sifa. Sasa cheza naye asielewe kwamba nini tumwitie. Asante. Basi mrudishe, nenda darasani kwako. Asante. Bwana apewe sifa. Umemwona mtoto amepandishwa sehemu ya hatari, akaambiwa ruka, akaamini kabisa, mama hataniacha nifanye nini? Nidondoke. Hataniacha nifanye nini? Kwa hiyo hata kama yuko juu ya paa, mwambie mwanangu ruka, yeye anafanya nini? Anaruka, kwa sababu ameweka imani juu ya yule anamwambia ruka kwamba atamprotect, hata acha aumie. Sasa imani ni kitendo, imani ya karama ni kitendo cha kuamini kupitiliza akili za kawaida. Yaani unamwamini Mungu kupita viwango vya kawaida.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unamwamini Mungu kupita viwango vile vya kawaida vya akili, na hapo lazima Roho Mtakatifu adisturb ufahamu wako kidogo. Halo, haleluya. Lazima Roho Mtakatifu audisturb ufahamu wako kidogo, aondoe ule human being, ndio unaweza kuapply katika karama za Roho Mtakatifu za imani. Tukisoma Biblia, kuna mifano kadha wa kadha kwenye Biblia ambayo nataka tuangalie. Tuangalie mfano wa Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 10. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 10. Tukifungua Mathayo 8 mstari wa 5 mpaka wa 10, tutakutana na mtu mmoja akida. Tutakutana na mtu mmoja anaitwa Akida.
Nitasoma Biblia yangu alafu nitaomba wewe unisikilize. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda; huyu njoo, huja; na mtumwa wangu huyu njoo, huja; na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijawahi ona imani namna hii kwa yeyote katika Israeli. Bwana apewe sifa. Sijawahi ona imani namna hii kwa yoyote katika Israeli. Sasa yule akida mtumwa wake anaomba, lakini akida alikuwa ni afisa, ana cheo. Chini yake alikuwa na watu. Alikuwa na nini? Na watu. Na kutokana na cheo chake alikuwa akimwambia mtu fanya kitu, mtu anafanya. Njoo hapa, mtu anafanya nini? Anakuja. Nenda pale, mtu anafanya nini? Anaenda. Akachukulia ile ile experience ya kazi. Na ndio maana siku moja nilikwambia hivi, karama hizi zinaendana na culture ya mtu, asili ya mtu. Na ndio maana wale ambao zamani walikuwa makuu, makorofi yakiokoka wanatumiwa sana na Mungu, kwa sababu tabia yao ya asili ya kutoogopa, kutojali, hata unapokuja kwa Yesu wanaitumia hivyo hivyo, kutokujali. Anaweza akaambia maiti simama uende, hajali imesimama itasimama, hajali. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ndio maana unakuta why Paulo ametumika sana kwenye Biblia, kwa sababu Paulo alikuwa tu korofi. Kumbuka alisoma sheria, na sote kusoma sheria ni ili aitumikie sheria katika vipengele vile ambavyo mtu mwingine alikuwa anaogopa kusimamia mauaji. Mtu akikosea nani asimame aseme sheria inasema wauawe. Alisoma kwa ajili ya kupata, yani kusimamia vipengele vya sheria. Sasa anakuja anaokoka. Bwana apewe sifa. Anajaa Roho. Kwa hiyo anatembea katika culture ile ile ya kutokuogopa. Huyu akida chini yake kuna askari. Akiwatuma nenda, wanaenda. Akatumia ile ile mamlaka aliyotumia. Akaja huyu Yesu, magonjwa yote, vitu vyote viko chini yake. Akiamuru tu, haijalishi aje asije, akisema popote inafanyika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio akasema karama ya imani inazalishwa ndani ya mtu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafika ndani ya mtu, anamfunua Mungu na utendaji wake, anakuonyesha Mungu alivyo na utendaji wake. It means kwamba Blessed aliona mama yake ruka, akaruka kwa sababu anajua mama yake hajawahi get down. Bwana asifiwe. Hajawahi kumwambia ruka mwanangu, akamkwepa. Siku nyingine akimwambia Blessed ruka hapo, akamkwepa akaumia. Akimwambia tena panda ruka, haruki. Bwana asifiwe. Lakini amempandisha kwa ruka, anaruka kwa sababu anaamini mama hata siku moja hajawahi. Hata nikidondoka kwa bahati mbaya, mama atakuja mbio.
Sasa hii hapa ameniweka, ananiambia ruka mwanangu. Je, nikiruka ataniacha? Ndivyo imani inavyofanya kazi. Bwana apewe sifa. Ndivyo karama imani inavyofanya kazi. Siku moja ukisoma ile Mathayo sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 27. Mtu mmoja alisomea hapo first.
Nitasoma Mathayo 8:26 na 27. Akawaambia, mbona
Anzia 23, samahani, ili niweke picha yote.
Tasoma Mathayo 8:23 mpaka 27. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Na watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari zamtii?
Basi Bwana apewe sifa. Yesu yuko kwenye chombo. Bahari inaanza kuchafuka. Alikuwa afanya nini? Amelala. Wanafunzi baada ya kusimama kukemea wakaenda kumwamsha. Alipoamka, cha kwanza akamwambia nini? Aliwaambiaje?
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga,
Mbona mmekuwa waoga,
enyi wenye imani haba?
mwenye imani haba? Miswa kama wasingekuwa waoga, maana woga ni nini? Adui wa nini? Imani. Mara nyingi hatufanyi mambo kwa sababu ya woga. Sijui mnaelewa vizuri. Hatufanyi mambo kwa sababu ya nini? Woga. Amekuja mgonjwa, yaani mguu huu umekuko huku umepinda, alafu anakuja kwa mtumishi wa Mungu muombee. Cha kwanza kitakacho disturb imani yako ni woga. Ni ngoma hii. Itawezekana kweli? Ukishasema itawezekana kweli, biashara hatuna nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kile kitendo cha kusema itawezekana kweli hii kupona, achana na biashara kwa unapoteza muda wako. Viwango vyote vimefanya nini? Vya imani ndani yako vimefanya nini? Vimeyeyuka. Na ndio maana nikakwambia juzi kwamba karama ya imani inajua kucheza na mazingira. Inajua kucheza na nini? Na mazingira. Yaani mazingira hata yaweje, yenyewe iko pale pale. Msimamo pale pale. Msimamo wake uko pale pale. Bwana apewe sifa. Wakati Israel wanaizunguka Yeriko, Yeriko ilianguka kwa imani. Bwana apewe sifa. Yeriko iliangushwa kwa imani. Wakaambiwa mzunguke tena, mzunguke nini? Kimya, wai kimya. Ili katika kundi kama kuna watu waoga wasiwaambie wenzao. Kibugubugu, yaani yule ngome itaanguka, lakini humwambii mwenzako. Kwa sababu ukimwambia utadisturb imani yake. Wakati Gideon anaenda kuwapiga Midiani, aliambiwa chagua jeshi, akachagua jeshi. Akamwambia waambie ambaye yuko tayari kwenda vitani twaende. Akamwambia jamani, nataka watu wako tayari kupambana. Karibu nusu ikafanya nini? Ikarudi. Ikabakia nusu nyingine. Mungu akamwambia hapo kuna watu hawamwamini Mungu, wapeleke kwenye mto. Mkienda kwenye mto, yule atakayekunywa maji kama mbwa, huyo mweke pembeni. Atakayefika na kupiga magoti anataka kikombe, anataka bilauri, huyo mrudishe nyumbani. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Alikuwa anaangalia watu ambao Unaenda kwa kupiga watu kwa vyombo vimaji. Yaani Mama Rose, una adui yako pale mnagombana. Yaani mnasumbuana kila siku. Siku unaenda kupigana naye, umetoka na sufuria lako la maji, sio ya moto, ya kawaida, unaenda unazunguka nyumba, unaenda kupigana naye. Yaani unaenda kupigana na sufuria. Hata huyo adui yako atakuja sema ni kichani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Wakati wanazunguka Yeriko, wanaambiwa zunguka mara saba, tena kimya kimya. Ile siku ya saba wazunguke mara saba, alafu makuhani wapige nini? Tarumbeta. Hivi kwa mlio wa tarumbeta na miembe unaweza kuangusha nyumba? Mungu hafanyi kitu nje ya imani. Kwa hiyo tunapoongelea karama ya imani, ni ile imani ya kuamini Mungu mpaka kupita upande wa pili. Hello? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akawaambia, yaani hivi vimaji vinawasumbua, baada ya kuniambia simama, tulia, mnaanza kuniamsha. Bwana apewe sifa. Kuna muda mwingine vitu vingi vinatakiwa vifanyike ku apply imani, lakini hatu apply imani. Kuna vitu vingi vinatakiwa vifanyike na kuna watu wengi wana karama ya imani, lakini imekufa kwa sababu hawafanyi vitu. Hello? Humu kuna watu wana karama za imani, lakini hazioperate kwa sababu zimekufa, haufanyi chochote. Utajuaje kwamba una kitu kama hufanyi kitu? Bwana apewe sifa. Utajuaje kwamba una kitu kama hufanyi kitu? Kipindi nilikuwa mchanga, bado nimeokoka kipindi kile, nimejaa Roho Mtakatifu, nafanya huduma. Nilikuwa nafanyaga huduma kwa simu nyingi sana, nilikuwa nafanyaga kwa simu. Hata mtu ameokoka sasa naongoza sala toba kwa simu. Namwombea Roho Mtakatifu kwa nini? Kwa simu. Namwombea uponyaji kwa nini? Kwa simu. Na anapona kwa simu. Siko pale lakini anapona. Imani. Kwa hiyo nilikuwa nina wanafunzi kwa simu. Kuna watu waliokoka kwa simu, wakajaza Roho Mtakatifu kwa kupitia maombi ya simu. Si mpaka muone mchungaji mbele. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu na apewe sifa. Karama za nguvu haziwezi kufanya kazi nje ya imani. Yaani hata kama una karama ya uponyaji, kama imani haipo, hiyo karama ya uponyaji haifanyi kazi. Miujiza haiwezi kufanya kazi bila karama ya imani. Halo? Wakati Elisha anamwambia Naamani, nenda kaoge. Nenda kaoge Yordani. Jichome mara ngapi? Mara saba. Nisikilize nikwambie kitu ambacho ukielewa vizuri. Alilisema neno hilo akiwa anatarajia kwamba Mungu hajawahi kusema uongo. Chochote atakachosema Mungu anafanya. Hata angemwambia Naamani kabimbirike kwenye udongo, angebimbirika na angepona. Anapewa sifa. Yaani angemwambia ruka kichura mpaka kule na urudi mara saba, angeruka kichura mara saba angepona. Ishu ya uponyaji wa Naamani sio mto, sio mto na maji, no, ni kuamini neno la nabii Elisha. Na neno la nabii Elisha kulitamka neno na kulisimamia pasipo kubadilisha msimamo juu ya neno. Akamwambia nenda kaoge mara saba. Akazama mara saba, baada ya saba mweupe. Kwa hiyo wakati anaendelea kudumbukia mpaka vile, yaani Mungu yuko hivi.
Mungu anafanya sawasawa na kiwango cha kwako wewe unachoamini na unachokisema. Ye Elisha amemwambia kaoge mara 30 ili yaani Naamani angeoga mara ngapi? 30 ndio angetoka kwa nini? Angemwambia kajichome mara moja hiyo hiyo pia pia. Sawa. Mungu anaangalia lile neno ambalo mtumishi wake analitamka na akiwa anaamini juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnaelewa ninachowaambia. Kwa uponyaji wa Naamani, ule ukoma, kulikuwa hakuna dawa mle. Dawa ilikuwa ni imani ya Elisha. Sawa? Kwamba nenda kaoge. Ndio uponyaji. Bwana apewe sifa. Kulikuwa kuna mama dawa kule, manesi kule na madaktari. No. Nenda kaoge. Alipoingia kwenda kuoga, Roho Mtakatifu mwenye kuachilia karama, yeye anaenda kufanya lile tukio ili karama yake isidharaulike. Jamani, mmenielewa vizuri hapo? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo muda mwingine kuna vitu havifanyiki kwa sababu tunavitangaza, tunavisema kama tunasema tu, hatujatilia maanani ndani kwamba natamka kwa jina la Yesu, wewe kuanzia leo utakuwa hivi. Hatutamki hivyo, tunatamka tukamie mko, sio ile ya kuzalishwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna ile tamko linalozalishwa na Roho Mtakatifu. Siku moja tulikuwa kwenye kesi pale Temboni na mke wangu. Pale Temboni katika kesi ile, kesi ikamguma, kulikuwa kuna kesi mbili za ndoa. Watu wamepigana, wamepigana, wamepigana mpaka imefika sehemu sasa wazazi wametuita tukasuluhisha. Tulisuluhisha karibu mpaka asubuhi. Tulipoangalia source ya ugomvi, kuna kabaa kako jirani. Kanini kalikuwa kanaitwa nini? Papo. Wakichomoka tu kwenye papo. Kwa hiyo wakezana wanafuata kwenye nini? Kwenye papo. Wakinywa wakiona zinapigwa ngumi moja. Kwa hiyo mama mkwe akaongea kwa uchungu sana. Kumbuka mke wangu akaniambia twende. Twende kwenye hiyo papo. Tukaiue. Saa ngapi hiyo? Ilikuwa saa ngapi? Saa 7, saa 8. Tukatoka mimi na yeye tukaenda kwenye ile papo. Nikamwambia angalia tu asio kama weka walinzi wakatuona. Kamata. Tukaanza kuiua papo. Ilikuwa ni mwaka huu au mwaka jana mwisho. Bado kabla sijaenda Shinyanga. Kabla sijaenda Shinyanga. Tukakamata papo. Tukainenea, tukamwambia wewe papo unakufa kwa jina la Yesu. Unakufa kwa jina la Yesu. Tukamaliza tukaondoka. Kesho babu na muziki unapigwa kweli kweli. Yaani ndio kama haijaombewa. Hicho ni muda tu. Bwana apewe sifa. Siku nyingine tunarudi pale. Kwanza alifukuzwa eh? Yes. Umeona jinsi Roho Mtakatifu anamfanya? Mwenye kukodi pabu na mwenye eneo wakaanza kugombana. Wakagombana, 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 mwishoni fukuzia mbali. Pabu imekufa. Bwana apewe sifa. Siku tunarudi pale, tayari kitu nini? Imani katika huduma. Katika huduma mimi na mama tukisema tukuandikie historia vitu ambavyo tumeviona Bwana akifanya katika karama ya imani ni vingi. Wakati tunaishi kule Kitero, tulikuwa tunakaa nyumba moja, kwa nyuma hivi kulikuwa kuna baa moja. Ilikuwa inaitwaje ile baa ile jina lake? Kwa Mchachu. Hiyo baa sijui Rachel anakumbuka kwa wadogo sana. Ilikuwa inapiga makelele, ilikuwa inauza bongo, mapombe ya ajabu ajabu, yaani ni vurugu, ni vurugu, unajua vurugu. Wanawake wanajiuza humo humo, ni vurugu, afu tunapakana nao. Siku moja tukaenda tukakamata ukuta tukauombea. Bwana apewe sifa. Tukaombea. Naomba sitakanisahau siku Glory anazaliwa mwaka 2005.
Yes. Siku Gloria anazaliwa, nimetoka Amana kumpeleka mama hospitali, narudi nyumbani. Nafika pale nakuja, wametoka walevi wote wamekuja nyumbani. Wako nje pale. Kwa nini unatupiga mawe? Na mimi ndio naingia na taxi. Mimi kama pikipiki ni taxi. Naingia na taxi na mama natoka hospitali sasa hivi napiga mawe. Wako kule nyumbani, huko chini mawe ipo. Pum, pum, anatoka wapi? Juu. Pigwa mawe usiku kucha, hakuna pombe. Maana utakunywaje pombe? Maana ile baa ilikuwa kama ni uwanja, utakunywaje kwenye uwanja? Piga usiku kucha. Na yule mzee amekufa. Bwana apewe sifa. Kuna baa moja ilikuwa inaitwa Silent Inn. Watu wa zamani nadhani Anthony atakuwa anafahamu. Maana wewe ni mzee wa zamani. Ilikuwa inaitwa Silent Inn. Ilikuwa Mwenge pale. Tuliendaga na wazee wa kanisa. Ilikuwa inasumbua. Tukaweka mikono. Kilichotokea, mwenye baa anaitwa Regasira. Leo ni mchungaji askofu.
Amina.
Bwana apewe sifa. Kuna baa moja ilikuwa inaitwa Sisimizi. Ilikuwa inaitwa Sisimizi si kwa sababu yani watu walikuwa wanakaa kama sisimizi wakikaa kwenye baa uwanja mzima. Usiku ukipita ni kama sisimizi. Hapa ulikuwa iko hapa Ubungo, ukivuka daraja kama unaelekea chuo upande wa chini hapa. Sasa hivi ni prayer house. Ile ni prayer house. Bwana apewe sifa.
Amina.
Watu walikwenda wakanunua vinywaji, watu wanakunywa pombe na kufanya nini, watu kana vinywaji na soda zao wanakuja huko wanakemea. Baada ya pale ni prayer house.
Amina.
Kwa hiyo tatizo ni kwamba kanisa leo tunaona hivi vitu haviwezekani, vinawezekana.
Amina.
Bwana apewe sifa. Vinawezekana. Hakuna kisichowezekana. Ni imani. Ni nini? Imani. Sasa tatizo hatujui kwamba una karama ya imani, una karama za uponyaji, karama za miujiza, kwa sababu wewe kazi yako tu ni kuja tu kukaa tu kusikiliza, afu unapita. Yaani unakuja unasikiliza unaondoka, unasikiliza unaondoka. Hakuna sehemu yote ambayo umesema let me take action. Haujawahi hata siku moja. Haujawahi kuchukua action hata siku moja. Hivi unafikiri Amina, yule mdogo wako Jumapili ulikuwa unaja kumleta? Unatuletea hapa je, Roho Mtakatifu sio kuja kukemea pepo. Yaani anakuja dada yangu mimi, oh mwanangu mimi, sijui mama, sijui hapa panauma panauma, anaambia haya, mimi hapa nimejaa Roho, nimejaa Yesu, piga magoti, pachika mkono. Yaani nakwambia hivi, utakachokiona utashangaa. Bwana asifiwe. Sio kila kitu kwa wachungaji, kwa wazee wa kanisa. Na ndio maana tumetengeneza kanisa la ovyo leo duniani. Pachika, pachika mkono, mara pepo zikipiga kelele anza kukofoa. Toa, zikikushinda ndio uje tusaidiane. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, hata pepo kuna yeye anasumbua pepo, pigeni. Yesu akamwambia mimi nimewapa amri, toeni pepo. Toeni. Hizo ni hata mamlaka tuna apply hizo. Yaani hata kama una ile karama, ukisema toka kwa jina la Yesu, itatoka. Ni nani ambaye mbwa anaingia ndani hapo anamwambia kwamba toka nje, mbwa akakaa ndani. Sasa toka. Tena nakamkia kaingiza ndani. Anaenda na kukaa nje. Bwana apewe sifa. Kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Kanisa, kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Sijui unanielewa?
Amina.
Kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Na vinafanywa na nani? Ni wewe na mimi. Ni wewe. Tunaposema tunataka kuihubiri Tanzania, msipige picha ya mchungaji Chuku, mchungaji Frenki, piga picha ya wewe. Ingia katika hivyo viatu, sema nahitaji kuigeuza Tanzania. Tatizo tunachukua tunarushia wachungaji, wainjilisti, viongozi wakahubiri. Sisi ndio maamuma. Hakuna maamuma hapa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sifa. Hakuna hapa ambaye hawezi.
Amina.
Mbona kula mnakula? Nani ambaye hawezi kula hapa? Nani hawezi kula? Nani hawezi kula? Kama unakula chakula, hata kusema habari za Yesu na kutenda muujiza unaweza. Kwani chakula unaweza kula? Maana yani vitu vya kimungu ni simple. Yaani hata kula chakula ni shida, ni simple sana.
Kipo ni hicho kukamata kulaini, kuzijua formula zikoje. Bwana Yesu asifiwe. Kuzijua formula zikoje, na ukizijua formula zikoje, unaweza ukafanya unavyopenda. Hivi unafikiri Eliya anasema mvua haitanyesha kwa neno langu? Ulifikiri alikuwa amenuna? Anachekelea kabisa. Watu wanakuona ile mzee, hakuna mvua mpaka mniheshimu. Mzee, unajua hakuna mvua mpaka mpige magoti. Mzee, unajua hakuna mvua mpaka mjue Yehova ndio Mungu. Bwana apewe sifa. Yaani analinga kabisa na kutoka mtaani, mtajua mpaka wakamwita mtabishaji, wakamwita nani? Tabishaji. Unaweza wewe ukasimama kwenye mtaa wako na watu wote wakatambua kwamba mtaa huu umetekwa ni wa fulani. Bwana apewe sifa. Wakauita mtaa kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Wakaita mtaa kwa jina lako kwamba huu mtaa huu, huu mtaa ni wa Amina. Akiwepo tu hata vigonjwa, watoto wote ndani wanalala, hakuna atakaye mtoto, hakuna mgonjwa. Maana akija na duka, jamani, kuna mgonjwa? Hapana. Nyumba ya pili, jamani, kuna mgonjwa? Hakuna. Kuna tatizo jamani? Hakuna. Mambo yanakwenda. Yaani siku haupo, watu jase huyo hayupo. Wewe mwambie kitu kimoja, muulize yule mwanamke Mshunami, kwa nini alijenga nyumba akamwekea mtumishi wa Mungu sehemu ya kulala? Uwepo tu wake. Jamani, likipita linaenda kwenye huduma linatembea na liwingu. Yaani likipita kule ni jamaa, likipita tu mama anasikia kule atmosphere inabadilika. Sio ukipita sehemu watu wanahisi tu umeombea, wanahisi tu kuna mtu anataka kusengenywa sehemu. Yaani ukipita watu wanajua kuna jamaa nimepita, kuna sehemu, kuna huduma inakwenda kufanyika. Come on, hallelujah. Sio kanisa ambalo liko, yaani liko kama liko yaani kama vile linasindikizwa haya, linasubiria siku ya mwisho lichukuliwe. Baba, njoo tumechoka, njoo tumechoka, mimi sijachoka. Haleluya. Yaani bado kabisa. Yaani kanisa leo linasubiri tu Yesu aje tuchukue. Na haji Mungu.
Amina.
Haji Mungu. Bwana apewe sifa. Atakuja wakati watu hawajaja kwa Yesu bado. Watu hawajaokoka Yesu haja. Mpaka tu tukutane mitaani. Sasa anapita huku, huyu anapita huku, mnakutana bwana unaona wewe ingia au gani bila kupangiwa na mchungaji na mwinjilisti na askofu, kila mmoja ni sehemu yake. Hapo ndio unasema sasa sasa mpaka sema mpaka sema sasa tumefanya kazi. Nikuuliza nani kafanya kazi? Tukiulizana hapa, nani kafanya kazi? Utakuta sasa kumwambia mtu Yesu anaokoa mwaka 98. Nilimwambia nani? Hivi shai kuongoza sala toba. Wengine mpaka hata kuongoza sala toba hawajui inaongozwaje. Nasema wao. Yaani kama kumwambia mtu kuongoza sala toba mtu hajui inaongozwaje sala toba. Kiasi kwamba ni watu wafanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu kanisa kama tukimjua Roho Mtakatifu, come on, haleluya. Kama tukamwishi Roho Mtakatifu, nakwambia hivi, kuna watu watadaiwa vitu. Yesu si mtadaiwa vitu. Hivi tunaona tunajifunza hapa. Kuna makanisa mengine wanaagiza mpaka wazungu Ulaya. Mzungu aje afundishe somo la nini? Semina nini? Akimaliza afanye nini? Aombee. Yaani mpaka waagize tunamhitaji Askofu Magembe aje Zanzibar kuombea Roho Mtakatifu. Hapa mnaongelea kila wakati. Oh my God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue. Elisha, Eliya walikuwa wanadamu kama wewe, lakini waliomba kwa imani wakastopisha mvua. Akatopisha mvua mpaka wakafika sema kwamba wewe mtaabishaji why? Kwa sababu yeye hana wasiwasi. Hana wasiwasi. Watu wanahangaika kuchota maji kwenye kuhangaika kutafuta vyakula nini na nini. Jamaa hana wasiwasi. Elisha anamwambia akida, sikiliza, kesho majira kama haya, sikiliza nikwambie, majira kama haya kipiki baba cha unga kitauzwa bei fulani.
Isi jamani, sio na imani, naambia hata kama Mungu afungue madirisha mbinguni. Yaani ilikuwa ni jinga kuliko maelezo. Yaani jamani, ilikuwa ni jinga hata kama Mungu afungue madirisha mbinguni bei haifiki. Akamwambia wewe utaona lakini utakula. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni Mungu Roho Mtakatifu haliachi neno lake lipite bure.
Amina.
Lipite bure. Lazima atende kitu. Wakoma wakasikia, oh, sasa njaa imeuma huku Waisraeli tutakiwi, huku Washami, sasa twende kwa Washami. Kama ni kutua tuwe, si ndio? Wakati wanaenda tu, unajua wakoma wanatembea na visigino. Bu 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 bu. Roho Mtakatifu akaisafirisha ile mingurumo, akasafirisha mingurumo. Jamaa anasikia kwa makombora ya nyuklia, wakasema hapa hatuna haja ya kubeba chakula, hatuna haja ya sufuria, hatuna haja ya nyanya, hatuna haja ya chumvi, hapa tunachomoka kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakachomoka kama walivyo. Sikiza nikwambie, kile kishindo alichokuwa nasikia ni Roho Mtakatifu alikuwa anazidisha ile nini? Mingurumo, yaani anaboost zaidi. Kwa hiyo inasikika kwenye masikio yao, inasikika jamani, jamaa kakimbia. Wakaacha vyakula. Wakoma wakaja wakala mpaka akalala juu ya vyakula, wakasema ah, sio vizuri. Twende tukaambie kule mjini. Jamani, huku kuna msosi. Wakachukua chakula walikula mpaka wakafanya nini? Wakasema ye jamaa anaanza kujifanya, anaanza sasa utaratibu wa kupanga watu kwenye viti, kwenye laini. Wakamwambia wewe sikiliza. Wakampandia juu, wakamkanyaga mpaka akamuua. Aliona, lakini neno limetimia. Neno limetimia. Aliyopandisha watu kumkanyaga ni Roho Mtakatifu. Asingepandisha neno la nabii lisingetimia. Bwana apewe sifa. Kwa kuna vitu vingine kanisa tuna safa kwa sababu tujui kutumia vitu tulivyo navyo. Mtu anakuletea fujo, unamwambia tulia. Tulia kimya. Bwana apewe sifa. Tulia kimya, mimi nimeabudu Mungu wangu. Na atatulia kimya na akata mkia. Ni wewe utaamka. Hivyo mnaelewa ninachosema? Yaani mtu anakuja fike fike fike, unamwambia nakufungia sita kavu. Nikimaliza sita kavu utatulia wewe. Uone kama kitatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maamuzi tu, haleluya. Ni maamuzi tu. Ndio maana Elia alienda siku 40. Maana alijua nina mzigo huko mbele yangu. Piga kavu siku 40. Hakuna mkate na maji. Tena maji yalikuwa na kunywa. Hakuna sosi ya kula nini. Kwa nini akitamka neno lisiwe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya imani inafanya kazi na mtu mwenye tabia za kutokuogopa. Tabia za kutokuogopa. Yaani kama una tabia za kutokuogopa, karama hii inafanya kazi na wewe. Halo? Karama inafanya kazi na mtu mwenye tabia za kutokuogopa. Kutokuogopa. Tulipofika pale kwenye ile baa, tukaweka mikono, tukaanza kuomba. Tumemwomba Mungu, tukamaliza, tukaamini tulichokiomba na tukaondoka kwa ujasiri kabisa. Tukipita pale ndio kabisa unalipiga ile muziki, maana lilikuwa linapigwa ile muziki pale, lakini baada ya muda nini kimetokea? Hawako pale. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na tunaweza hata Boko hii. Kuna vitu vinasumbua Boko. Tunaamua JCC. Tunaambia kuanzia leo wewe sio wa JCC. Wewe sio wa Boko, wewe sio wa hapa, na vinakuwa. Hello. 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 Tunaamua. Kipindi tumeenda Mpigi Magoe kuhubiri mkutano. Tunaonyeshwa msitu, ambao msitu akiingia mtu anaanguka anakufa. Sisi tukaingia ndani ya msitu. Wakina Grace walikuwa hapo, na Grace kilikuwa kipindi bado kidogo kidogo. Tukaingia na kina Grace. Tukapiga pambio kwenye msitu kule, tunalala lala kwenye vichaka, tunalala kwenye vichaka. Baada ya miezi kadhaa, barabara imepita kwenye msitu, msitu umeng'oka, sasa hivi ni magorofa. Mpigi Magoe pale shule ya sekondari kwa nyuma, nenda uliza pale historia kulikuwa kuna nini?
Siku. Shule pale kuna kichaka kiko katikati ya shule. Shule imejengwa na madarasa kule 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 kule, paredi hapo hapo kuna kichaka hakikata. Ukikikata asubuhi kiko pale pale. Na uliokata cha moto utakiona. Kwa kikaachwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kikaachwa katikati pale. Watoto wakipita wanakuja huko hapa unakupita. Bwana apewe sifa. Nilikuwa na mwanafunzi mmoja wa darasa la chini alikuwa anaitwa Sara Chua. Akaja akaniambia, akanipa hiyo story, akanipa hiyo story. Sikwenda wala sikwenda. Walikuwa wakina Ima, wakina Godi, Mloka wale. Wakina Diana, wakina yule dada moja alikuja kuhubiri hapa siku moja, Rehema alikuja kuhubiri hapa kwa siku ya mama ya mwanzo mwanzo ile. Wakaenda pale. Kabla mbele kafanyika mimi sina hata kuna kwanza na michanga iko. Wakafika pale wakachukua kwanja, headmaster alikimbia. Akasema sitaki kesi, akakimbia akaachia shule. Wakachukua makwanja, wakafyeka, wakaweka moto, wakachoma. Hakikuota mpaka kesho.
Amina.
Hakikuota mpaka kesho. Jamani, mpigi makoe mwaka 2000 na ngapi? Na sita.
Amina.
Sio enzi za Yesu, kipindi cha kina Yesu mwaka 2006.
Amen.
Sasa ni kwamba tunafeli wapi kanisa? Haleluya. Tunafeli wapi? Sana nakumbuka wakati tumeenda pale, kuna mzee anatishia anakangisha pale, anataka achinje kina Noela. Nadhani sana nakumbuka. Yuko wapi leo? Tulimpigia hivi tena ana kwa ana, ana kwa hapa kwa hapa. Pale timiza hapa kwa hapa. Piga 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 siku tatu tumaliza tukaondoka zetu sisi. Alibakia hapa anasema walokole wamefanya nini? Wanamuua. Na kweli aliondoka. Bwana apewe sifa. Kuna vitu vinatakiwa kama walokole tuishi. Tunaishi katika viwango vya viwango duni sana vya kiimani. Viwango ni kama vile ni yani kama Mungu wetu sisi ni yani Mungu wetu kama kanyama kanyongeza, yani Mungu wetu sisi hawezi chochote, kama kale katika miungu mikubwa mikubwa na miungu duniani kama Mungu wetu kamewekewa kama kanyongeza hivi. Yaani kama ka Yesu kadhaifu dhaifu. Yesu sio dhaifu, haleluya.
Amen.
Yesu sio dhaifu kama unavyofikiria. Kama ni dhaifu, kamuulize Yohana, aliandika Ufunuo Yohana. Alipoonana naye katika kisiwa cha Patmo, nini kilitokea? Muulize Yohana. Yohana anasema nilizimia. Kila akichungulia tu, akiangalia tu miguu, akiangalia tu, yaani anashindwa kumwelezea jinsi Yesu alivyo. Anaelezea sauti yake kama maji nini? Makurumu, yaani maporomoko ya maji. Huku ndio sauti ya Yesu. Macho kama miale ya moto. Sio Yesu ambaye alikuwa anakuangalia anakuambia, anaambia tena toka ndogo ile kwa unapakata. Ile ilikuwa ni Yesu binadamu. Haleluya. Yesu akirudi katika uungu, come on. Haleluya. Akirudi kwenye uungu sio wa kawaida.
Amina.
Sasa tunayemtangaza Yesu, hatumtangaza Yesu yule ambaye alikuwa anapakata watoto wadogo, wacheni watoto wadogo waje kwangu, aliyekuwa anatoa pepo kule. Tunamtangaza Yesu aliyekufa na kufufuka, mwenye utukufu. Sasa wengine wakimhubiri Yesu, wanambeba Yesu yule ambaye alikuwa kwenye nini? Anaitwa Yesu yule aliyekuwa kwenye misalaba. Sio huyo. Jamani, kuna sura hizi za Yesu.
Ndiyo. Amen.
Kuna Yesu mwanadamu, kuna Yesu Mungu.
Amen. Amen.
Nielewa vizuri?
Amen.
Kuna Yesu mwanadamu 100% na kuna Yesu Mungu 100%.
Moja. Amen.
Tunayemhubiri hapa leo ambaye amejaa ndani yetu, anayetusukuma kufanya hizi kazi ni Yesu Mungu.
Amen.
Sijui umeelewa vizuri?
Amen.
Ni Yesu Mungu. Yesu mwanadamu akawahubia wanafunzi akamwambia pokea Roho Mtakatifu, akapulizia. So alipokea?
Amen.
So alipokea?
Amen.
Lakini wakina Paulo, wakina Petro wakaanza kuendelea na woga woga wao. Lakini Yesu Mungu katika Matendo ya Mitume anaambia mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Mtakuwa mashahidi. Akaachilia Roho Mtakatifu akajaa. Huyo ni Yesu nani? Walipojaa nini kilitokea? Kawaulize Wayahudi. Haleluya. Kawaulize Wayahudi na historia. Yesu Mungu alipowajaa ndani. Wakina Petro walibadilika. Wakina Stefano walibadilika. Wakina Filipo wakaanza kupaa juu kama helikopta. Bwana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vivuli vya kina Petro vikaanza kunyanyua maiti, watu wakaanza kuvuliwa na hawa hawa ambao mwanzoni walikuwa waoga. Kanisa, sijui unamjua Yesu. Napozungumzia karama ya imani, ni kitendo cha kuamini Mungu 100% na unakopa zingine 100. Anapewa sifa. 100 na unakopa zingine 100. 100 na unakopa zingine 100. Kipindi kulikuwa kuna dada moja hapa, alikuwa ni mzee, alikuwa mzee baba, anapenda kama muziki sana. Pendaga sana kupiga muziki sana. Akipanda gari lake, ukipanda kwenye misingeli mpaka wapi? Mbezi. Mimi nafikaga pale kituo, nasimama pale. Nakuja napiga mkono. Siku ya kwanza akapanda, akambia sitaki hizi kelele. Sitaki haya makelele. Akazima. Kaenda mpaka Mbezi. Kashusha, ameshuka, tunatembea kidogo, nasikia kubumbumbu bumbumbu anaendelea. Siku nyingine nikifika pale Mbezi, sasa ingia, nenda nazima. Anazima. Nikishuka pale, akishapita tu pale kidogo nasikia huko mnadani tu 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 tu. Why? Kwa sababu kuna mtu ana mamlaka. Kwani mimi sinalipa nauli wapi? Darasa wote tunalipa nauli wapi? Kwa nini mtu mmoja anastopisha kitu? Una mamlaka, una uwezo wa kustopisha jambo. Hivi nikwambie kitu, Yoshua alipiga vita akafika akasema jua tulia. Come on. Hivi tunajua tunamtamkaga kwa kila kitu kitu iko ndani. Joshua alikuwa kama mimi tu na kamwili kama mimi, akasema jua stop. Jua likakata chini. Jua likafanya nini? Ndio maana tunapata mwezi wa Januari wa Februari siku 29 na siku 28, kwa sababu ya tukio la jua kupigwa stop na Yoshua. Bwana sifa. Haleluya. Sijui nani anachokwambia, unaweza kubadilisha mazingira na kuyafanya yawe unavyotaka wewe kwa kutumia karama ya imani. Najua karama zipo nyingi sana hapa kanisani, lakini hazitumiki kwa sababu watu wamekuwa kama vile, yaani hauelewi hii mkojo, yaani sijui nisemeje. Muda mwingine natamani hata nichukue kama vile unaingia sheli, unaingiza gari, unaweka petroli unajaza. Yaani natamani hata vitu vingine nifungue kichwa cha watu vijaze ndani, jaze ndani, uone jinsi ilivyo. Haleluya. Uone jinsi ilivyo simple. Unaona kama ni kubwa, sio ni kubwa kama hivyo. Sio hivyo. Bwana apewe sifa. Sio hivyo. Nakumbuka kazi tunabidi mikutano mtaani kule Google barabarani. Sisi tunafika pale stage tunapiga mikutano, watu wanatupita tu kama nyanya chungu. Tunasema Mungu tunataka itokee ishara hapa. Itokee nini? Ishara hapa. Mara anatokea mama anakuja pale na pepo mara chini. Akishapiga mweleka, tukishaanza toka toka toka, watu wote wanakuja pale. Tunapata nafasi ya kupiga nini? Tunataka tuombe vitu vigumu vitokee. Watu mwelewe Yesu ni nani? Bwana apewe sifa. Vitokee vitu watu wajue kwamba Yesu ni nani. Haleluya. Waone nguvu ya Yesu. Waone utendaji wa Yesu. Watu hawajamjua Yesu. Yaani wanatuona tu walikuwa na mabiblia yetu, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, tuko nao kwenye mabanda ya mpira, tuko nao kwenye mabanda yetu. Yaani tupo tu. We, haleluya. We, chunga sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ndio maana hata mabanda ya mpira siingii huko. Siku nikiingia kule, yani tunaingia hapa na shangilia na pepo, hapa na majini huko katikati. Yeah! Na kiko ukiingia pale kwenye banda, umetoka siku umeingia unaenda kuvuruga system. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia na vuruga nini? System. Wakati tunaenda tuko Mkuranga tunashuhudia mwaka 2005 niko na kibibilia changu. Kibibilia changu niko na mabinti wawili. Tunakwenda. Tumefika nyumba moja tukagonga. Pam pam pam. Hodi, kapokea mtu huko wapi? Karibu ile kutoka kuangaliana tu kosa la jinai. Kuangaliana tu kosa la jinai. Toka, swataki nye, swataki nye. Yaani hajaona hata Biblia iko ndani ya green. Kaja pale kafunga mlango ki. Lakini ndani ya sekunde nasikia mayowe ndani. Umejibuka huko. Lazima tufike kwa hivyo Kristo. Haleluya. Lazima Haleluya. Iko gharama kufika hapo. Hatufiki hapo kama kwa design ulipo. Gharama kufika hapo ipo, lakini hatufiki. Kwa hivyo hata nikufundisheni, nikwambisheni, nikueleze, nikuletee maneno, kama wewe sio mnyenyekevu, huna adabu, hujajishusha, huwezi kufika hata robo. Lazima ujue ni gharama. Moja gharama ni kunyenyekea na kuwa Mkristo kweli kweli. Yesu alisema ile sura ya 5, mtu akikupiga shavu la kulia, ugeuze la kushoto. Wewe ukiguswa sasa hivi unaweza kugeuza la kushoto. Unaweza wewe? Unaweza?
Naweza.
Eh?
Naweza. Nilishapigwa.
Sio wote kusema naweza. Hapa tu tukasema tufunge ibada tuondoke tu hapa, twende tu mitaani tutembee tu kawaida tu, hatuendi kwa mission za ibada za kutembea, tutasikia watu wataogopa. Yaani sisi tu hapa. Yusufu aliwaambia ndugu zake, nendeni msichokozane hapo. Anajua asili ya mwanadamu, mtachokozana. Haifi bila Roho Mtakatifu. Hapa tukasema tu haya, tumemaliza ibada, amen. Twende tukafanye kitu fulani, fanye kitu fulani. Utasikia kuna mama kamng'ata mwenzake hapa, kamtukana mwenzake, huyu kamjeruhi mwenzake, huyu kafanya hivi. Hapo usitegemee karama hata siku moja. Hata siku moja. Kuna mwingine unamtukana, unafanya nini? Kametulia kama mama kaka na sasa na wewe. Waga kuna message tunatumaga za kuomba samani. Watu wengi sana wanatuombaga samani. Wengine wanatutukana, wengine wanatudharau, wengine wanatufanyia hivi. Wanaenda wanarudi, wanaandika message. Barua kabisa, mabarua ya message. Nimekujua makosa yangu, nisamehe. Nishakusamehe tangu zamani. Maana anatukana, anataka kufanya chochote, anashangaa. Hawa watu wenyewe ndio kabisa ndio wanampenda wewe. Basi tuna shida nao, sisi tunakupenda. Mwishoni Roho Mtakatifu anaanza kuanza kukusaidia, kukusaidia, kukusaidia. Mwishoni tunaanza kuomba samahani. Uliza mama huyo. Natuma tu. Watu tena mtu mwingine mkamsaidia vizuri na hiyo ni hakika kitu kadogo tu akaanza kukasirika. Tufanya nini? Tuko salama. Basi tuendelee. Tunaendelea kumpenda. Ndio Kristo. Ndio anatengeneza hivyo vitu. Hapatikani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hapatikani hivi. Watu majeuri, watu mabishi, haiwezi kupatikana hivi. Yaani unatakiwa ufike sehemu ushuke. Roho Mtakatifu akuite rafiki. Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Ibrahimu aliitwa rafiki na Mungu kwa sababu ilifika sehemu Mungu akapiga hesabu. Ibrahimu ananiabudu, ananiheshimu. Yaani kila kitu nikisema anasikiliza. Nimemwambia toka nyumbani kwa baba yake na mama yake, ametoka. Nimemleta huku jangwani, hana ndugu wala nini, amekuja na mke wake huko, amekaa ameweka mahema amekaa. Huyu Ibrahimu. Bwana, namwambia utakuwa taifa kubwa, anaambia sawa baba, utakuwa taifa kubwa. Anapokea, hana mke, hana mtoto wala nini, mke wake ni tasa. Anapokea. Anapewa sifa. Na huyu Ibrahimu unapomwangalia na kuabudu, atamfundisha mwanae na watoto wake wote kuabudu Mungu. Sasa huu ni kitu kitu. Rafiki. Watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipokuwa nini? Mpatano. Kwa hiyo kuna watu wengi hatuoni vitu vya rohoni kwa sababu tuna midomo michafu. Isaya sura ya 9 ya 6 anasema mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi, lakini chini anasema ole wangu mimi mwenye bidii. Maana karama zote, vitu vyote lazima tutatamka. Anasema ole wangu mimi mwenye midomo michafu. Maana Isaya kuna muda alikuwa anakaa anaanza kuongea maneno machafu machafu, muda mwingine anaanza kusema maneno ya Mungu. Ndio kitu ambaye walivyo. Ukokuta hapa ibadani ni shalom shalom. Shalom shalom, pastor shalom shalom. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wakute kwenye kona zao. Mkute mtu kwenye kona na wengine sio mpaka kwenye kona. Yaani mwenyewe kikicharuka. Kikicharuka anaweza kujibu jambo ambalo hata mwenyewe hukuamini. Ni Elisha huyu. Mungu tusaidie. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunavimiss kwa sababu hatujui. Moja ya masharti ya vitu vya Mungu vikae ni unyenyekevu, ni kushuka, kuwa na discipline, heshima na adabu iliyopitiliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Heshima, heshimu kila mtu, heshima wadogo, heshima kubwa, kuwa na upendo na watu, kuwa na upendo na watu, acha kubagua watu, pende kila mtu, onyesha, kwa sababu hizi zinapeleka katika Nasema nisemapo kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na kwangu nini? Upendo. Na upendo uko katika upendo, sitataka nimuumize Mama Rose. Oh, haleluya! Huo ndio upendo. Sitaki nimuumize Ngosha. Nataka always Ngosha kiniona ajifeel vizuri. Kuna sikiliza kwambia, katika Ukristo kuna nafasi ya mwanadamu na nafasi ya Mungu. Halo? Halo? Kuna nafasi ya mwanadamu na nafasi ya nani? Mungu anakuokoa, anakuzaa upya. Nafasi ya kutembea katika uzao ni wewe. Halo? Nafasi ya kutembea katika uzao uliozaliwa ni wewe. Mungu amekuzaa. Baada ya hapo, nafasi inayofuatia tabia, moro. Tabia ni wewe. Hivi leo nikisema naenda kulala sasa hivi, utakuwa nisema ni Mungu asema nikalala. Eh? Nimekuja ibadani hapo. Ibada inaendelea. Napiga usingizi. Utasema ni Mungu analetea usingizi? Eh? Eh? Bwana apewe sifa. Tuko ibadani hapa. Naanza kupiga, naanza mhubiri na mhubiri, na sisi tunapiga story. Kwa sasa, nyanya. Unaona jana? Ile show jana, ni Mungu huyo. Kuna nafasi ya kwako wewe na nafasi ya Mungu. Sasa katika nafasi zetu sisi tuko viwango vya chini sana. Halo? Viwango vya chini sana kuliko maelezo. Na ndio maana mambo mengi hatupati. Hatufanikiwi kwa sababu tuko viwango vya chini sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko viwango vya chini sana. Na ndio maana mambo mengi hatufanikiwi. Hata kama tufanyaje, tukaimba vipi? Kuna watu wana Ukristo wa kupepea. Yaani leo kaokoka, kesho hajaokoka. Dakika mbili kaokoka, dakika mbili kaacha wokovu. Kamtukana mtu, kamjeruhi mwenzake, kamfanya hivi. Yaani ndio wokovu wetu huo. Hatuwezi kutembea katika hizi karama. Hizi karama ni za rohoni. Zina operate kwenye roho. Na Biblia inasema hazikai nje. Zinaitwa ni karama za Roho Mtakatifu. Nature ya Roho Mtakatifu ni nini? Nature yake ni msafi. Halo? Nature ya Roho Mtakatifu ni mtakatifu kwa asili. Naposema kwa asili, yani yeye tangia alivyo ni hivyo hivyo. Kumbuka Roho Mtakatifu hakuzaliwa. Sawa? Kwa asili yake ni msafi hivyo. Kwa hiyo akiingia kwako ili afanye kazi, anahitaji usafi. Sio usafi wa mavazi, usafi wa roho. Ambao usafi wa roho unaambukiza mwili, kila kitu, tabia. Halo? Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui mnaelewa vizuri. Sijui mnaelewa vizuri ninachosema. Mnaelewa ninachosema? Wakati Ayubu anapita kwenye matatizo, mke wake anamwambia Ayubu, tukana Mungu ufe, utakamatana lini na mpaka lini na ukamilifu wako? Achana ukamilifu, tukana ufe, utateseka wewe. Akamwambia, tupewe mema, yako mabaya. Anaendelea tu zako, katulia. Mpaka Bwana anarudisha nini? Favor kwake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukisoma Mathayo sura ya 5, ile sura 5 inaitwa ni mafundisho ya jangwani. Yalikuwa anafundisha ile Christian, yani ile Christian ethics, zile ethics za Kristo pale. Yaani wewe chukua Biblia yako tu hiyo, chukua Biblia yako tu hiyo siku zote. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni, chukua tu, tafuta tu, chukua tu Biblia yako tu. Chukua ile Mathayo sura ngapi? Ya 5. Ushafungua sura ya 5, anza kusoma mstari wa 3. Sawa. Alafu unaiuliza roho yako. Haleluya. Unauliza akili yako. Inasema nini mstari wa 3?
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Unajiuliza hapo. Wewe mwenyewe unakaa tu unajiuliza, maskini wa roho wakoje? Maskini ni mtu ambaye ana nini? Anahitaji, si ndio? Sasa huyu mtu ambaye anahitaji vitu vya rohoni, vitu vya rohoni vinapatikana wapi? Kwa Mungu. Mstari wa 4.
Heri wenye huzuni,
Heri wenye huzuni. Huzuni gani inatamkwa hapa? Unajiuliza, kumbe heri wenye huzuni. Aha, mimi nimeona fulani pale ni mlevi, si nini, mzinzi, nafurahia? Hapana, nahuzunika. Sasa nikihuzunika maana yake nini? Nakwenda napiga magoti, napiga injili, napiga, naomba, kesho nampata naomba Yesu nakuokoa nakupenda hivi na hivi na hivi na hivi. Aha, mstari wa 5.
Heri wenye upole.
Aha. Mstari wa 6.
Heri wenye njaa na kiu.
Aha. Mstari wa 7.
Heri wenye rehema.
Aha. Mstari wa 8.
Heri wenye moyo safi.
Mstari wa 8.
Heri wenye moyo safi.
Sasa unakuja sema hey, wenye moyo safi. Sasa moyo unaozungumziwa hapa sio ule moyo unapiga ti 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 ti, eh? Si ndio eh? Ni moyo gani unazungumziwa hapo? Eh? Ufahamu, nafsi safi, sio roho, nafsi safi. Kuna mtu ndani ya mawazo yake tu anawaza vice versa, vice versa, vice versa. Yaani anawaza vice versa. Hata ibadani kuja hapa anakuja huku, nikifika pale nikiona dirisha, yaani vice versa tu. Huo hapo ndo unaweza ukajipima hapo. Hapo unaweza ukajipima. Wachaga hapo? Hapo unajipima, sawa eh? Sawa Wachaga eh? Hapo Wachaga muangalie hapo. Heri wenye moyo safi. Ndio kesho hapo tutaanza kutoa ndizi za Kichaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu vya kujipima. Jipima, angalia. Haya mambo hayawezi kufanyika hivi. Tunaposema Ukristo, jamani, tunaposema Ukristo ni sura ya 5 Mathayo. Sura ya 5 ni Mathayo. Ndio nakupa picha wewe ni Mkristo au sio Mkristo. Heri wenye rehema. Heri wenye rehema ni nini? Huruma ambazo unamhurumia mtu pasipo malipo. Wangapi ushawahi kuwahurumia watu? Umehurumia wangapi? Mtu anakuja kukwambia bana, sina chumvi, nakupa, kesho unirudishie kununua. Nakupa kesho unirudishie. Sina gauni, nenda kavaa gauni langu lile badani. Nimemwona Yoshua sio mimi na wewe. Gauni langu lile nimenunua laki mbili lile. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Biblia haitaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya imani ni karama ambayo inazalishwa na Roho Mtakatifu na anaizalisha kwa makusudi ya kazi yake, na anaiwekeza kwa watu ambao wako tayari kufanya kazi. Huwezi kuwa na karama hizi kama hutaki kufanya kazi. Najua hapa karibu watu wote wana karama, lakini hazifanyi kazi kwa sababu tupo tu, tupo tu, tupo tu, tupo tu. Hauna bidii ya kwako. Jamani, mpaka kutangaza jamani, watu tutakuwa na mkeshi. Mimi nilitegemea wakati tunajenga jengo hili, tumeweka vizuri na taa kwamba watu waje waombe, si ndio? Ndio kabisa, watu wamekimbia hata kuja kuomba. Tumeweka na taa kabisa usiku, kwa sababu wengi tuko kwa nyumba za kupanga, huwezi kujiachilia vizuri. Nataka ushangaraizi unene, njoo hapa. Mchana njoo, usiku njoo. Jimwage unapotaka hapa, hamna mtu atakaye kusumbua. Lakini ndio kabisa watu wame. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame. Naomba wimbo kuabudu. Faraja,